Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zinakuwa zimetrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, kama unavyojua, kama unakumbuka tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020 ilikuwa ni show ya Zuchu pale Mlimani City. Kama unakumbuka, walikuwa wanatafuta watu ambao walipendeza zaidi. Alipatikana mwanadada Zuchu, alipatikana Wema Sepetu, pia alipatikana mwanadada Jihan. Ilivyokuwa ikisemekana kwamba kuna tetesi zilikuwa zinaendelea chini kwa chini kwamba mwanadada Jihan ndo mke rasmi wa Diamond Platnumz, hivi soon anaenda kumweka pingu ya maisha. Pia Diamond Platnumz amesema kwamba alitangaza kuwa atafunga pingu za maisha akiadhimisha umri wa miaka 31 Disemba. Jihan Malik anadaiwa kuwa mrembo aliyepata bahati kutiwa pete ya msanii huyo. Hayawi hayawi huwa yakisemwa yapo kama hayapo yaja. Hatimaye habari kuhusu mrembo aliyebahatika kupata penzi kamili la msanii maarufu wa Bongo Diamond Platnumz amebainika. Jihan Malik, mwanamitindo tajiri ambaye pia ni mwanabiashara, ndiye aliyedaiwa kuwa katika kiini cha moyo wa Diamond Platnumz. Mipango ya harusi ikaanza rasmi chini chini. Kama tunakumbuka, mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, aliweza kusema kwamba Jihan ndo mkwe wake halisi. Kama tunakumbuka, Diamond Platnumz aliweza kutembea na Zari the Boss Lady, pia aliweza kutembea na Hamisa Mobetto, aliweza kutembea na Jacqueline Wolper, ameweza kutembea pia na Wema Sepetu. Kuna tetesi zikasikika kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Wema Sepetu, wengine wakasema amerudiana na Hamisa Mobetto, wengine wakasema anataka kurudiana na Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi kila kitu kipo bayana, Diamond Platnumz anafunga harusi na mwanadada tajiri mkubwa mwanamitindo Jihan. Ili kuendelea kusikiliza na kuendelea kujua kwamba ni kweli atafunga naye ndoa kama anavyosema au ndo kama kawaida yake Diamond anaendelea kuchafua. Endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Connect, without forget subscribe na kubonyeza kengele iliyoko pembeni yako.